Hivi ashawapangia, ashaona mmemshinda, anataka kupanga sasa mpaka Supreme Court. Ametuma yule Nelson Havi aende ang'atue wale majudges wa Supreme Court, wakijua kwamba tumeshamshinda, so anataka kuweka Supreme Court ambayo itamweka mamlakani lazima. Tungependa kuambia Rais William Ruto, tunakujua vizuri sana. Sisi tunakujua. Hiyo mpango yako yote tunaijua. Na tungependa kuambia stop interfering with the judiciary. Wachana na judiciary kabisa. Sasa tumeona yeye alikuwa amekataa kuform IEBC kwa sababu alikuwa anangoja matokeo ya AU ya Raila ndio ajue kama ataform IEBC na Raila ama kama atarusha Raila. So tungependa kuambia Raila, pia wewe wamekutega, wanangoja tarehe 15. So hii IEBC ni kipindi. Vile mwenzangu amesema hapa, siasa ya Kenya imekuwa ya wash wash. The president is waiting for the results za AU. Ndio ataambia wale select committee, weka huyu kwa IEBC, weka huyu kwa IEBC. Kama Raila atapita, wataweka watu wake kwa hiyo commission. Lakini kama Raila ataanguka, I can assure you, Kasongo hataweka mtu wa Raila hapo, akijua kwamba Raila anakuja anataka kiti yake. So we want to tell you, Mr. President, kwamba tunakujua. Sisi tumefanya kazi na wewe. Huyu Rigathi anakujua. Tunajua hata ukipenduka ukiangalia huku, tunajua masikio yako inakaaje. Ukipenduka ukiangalia huku, tunajua forehead yako inaangalia aje. Ukipenduka ukiangalia nyuma, tunajua kisogo yako inakaa aje. You know you. Na wacha niwaambie nyinyi Wakenya, kama iko mtu muoga hii Kenya ni William Ruto. Hata saa hii penye yako anatetemeka tu. Anatetemeka kabisa. So I want to urge our leaders, tushikane. Tusiruhusu huyu jamaa aweke nchi yetu kwa kaburi. Nimeona ameingilia sasa mpaka chakula ya majeshi. Ati majeshi wetu waanze kupewa chakula na wananchi wa kawaida. Ati majeshi wetu wakose chakula yao ya kukula. Tunakuomba Rais, gusa vitu zingine, lakini usiguse ule msingi wa taifa. Na mwisho kabisa, nimeona tarehe 29